Jeshi la polisi lipo kikatiba, jeshi la polisi lipo kisheria, na majukumu yake ya msingi yameainishwa kwenye katiba. Moja, jukumu kubwa kuhakikisha kwamba usalama unaimarika miongoni mwa wananchi, ndio kubwa usalama. Lakini jambo lingine ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Jambo lingine la tatu ni kuhakikisha kwamba mtu anayevunja sheria anashughulikiwa haraka kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sisi ushiriki wetu kwenye mkusanyiko huu ni kuangalia kwamba hakuna vitendo vya uvunjifu wa sheria vinatendeka, lakini kuona kwamba hakuna jambo lolote ambalo linakuwa ni kinyume cha sheria linafanyika. Na kama umeangalia kwa haraka sana, tulikuwa tunataka kuona kwamba jambo hili limalizike salama. Kwa hiyo tathmini ya jumla tutaifanya baadaye, lakini mpaka muda huu ninaamini bado hatujapata jambo kubwa ambalo ni la ajabu ambalo linaweza likatuweka kwenye tathmini ya kutotimiza wajibu wetu kama wasimamizi wa sheria.
Shukrani. Asante.
Viongozi wako kila wanadamu ambalo ni kinyume cha sheria, tutachukua hatua pale pale kuonyesha nafasi ya jeshi la polisi kikatiba, kisheria na majukumu yake. Kwa hiyo kuwepo kwetu hapa, tumeendelea kuwepo kwa niaba ya serikali ya watu, maana serikali yuko madarakani, serikali ya watu. Kwa hiyo na sisi tulikuwepo kwa niaba ya watu kuhakikisha kwamba hakuna sheria itakayovunjwa wakati wa utekelezaji wa hiki kilichoitwa maandamano ya amani, peaceful demonstration.
Mheshimiwa, umezungumzia watu kushangaa, hata Chadema wameshangaa, hata sisi wanahabari kweli tumeshangaa. Labda utuweke katika lugha nyepesi, hivi ni kweli tunatoka tuanze vyama vingi, hiki kitu kinashangaza na pengine hata jumuiya ya kimataifa itashangaa, kuna nini? Pengine wewe tupitishe kwamba labda pengine wewe unavyoona kwa akili, kama unamjibu layman, nini kimewashangaza kwa mtizamo wako?
Mambo mengi yaliyokuwa yakileta msuguano ya wasimamizi wa sheria na baadhi ya vyama ni aina ya kauli za awali zilizokuwa zikitolewa na viongozi. Haiwezekani polisi akakaa kimya akakuangalia asijiandae, unatoa matangazo wiki kabla, unasema lazima damu itamwagika. Itakuwa ni polisi mjinga wa ajabu, mtu anasisitiza kauli hiyo, halafu wewe unakwenda unamwangalia kama vile ni mwanachama wa SACCOS ya Kitunda na wewe ni mtu wa jeshi la polisi. Mtu anatangaza kwamba lazima damu itamwagika, hii ni haki yetu. Tangazo kama hilo kwa law enforcer ambaye amesoma vizuri, hawezi akakupa nafasi, hawezi kukuruhusu katembea hata hatua mbili ili damu ikamwagike wakati ameshakutaarifu. Kwa hiyo unaweza kuangalia kuna mabadiliko makubwa hata kwa wao. Walikuwa wakisisitiza sana peaceful demonstration, walikuwa wakisisitiza mara kadhaa, na tumewaita sisi ni wataalamu wa masuala ya kiuchunguzi kuzipima akili zao na kauli zao na dimina mtu anavyotamka na muonekano wake. Kwa hiyo tulikuwa tunapimana. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni hatua muhimu, hatua nzuri, warekebishe kauli zao, turekebishe vitendo vyetu. Win-win situation. Warekebishe kauli zao, turekebishe vitendo. Kikatiba ni swala la amani, swala la utulivu. Lakini jukumu kubwa la jeshi la polisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Lakini jukumu kubwa zaidi la jeshi la polisi kuhakikisha watu wanakuwa salama. Lakini jukumu lingine la kisheria ni kuzisimamia sheria za nchi kuhakikisha. Kwa hiyo sisi jukumu letu ilikuwa ni kufuatilia kwa karibu, kuona kwamba Haki moja inapokuwa inaliliwa na kundi fulani, haivunji haki ya kundi lingine ambalo nalo lipo kisheria. Kwa mfano, kuwepo kwa maandamano kusizuie watu wengine kuendelea na shughuli zingine kwa kutumia hizi barabara ambazo nazo ni za kodi za wananchi. Kwa hiyo wewe una haki ya kupita na mwananchi mwingine uiangalie haki yake na yeye ya kupita, yani freedom of movement. Kila mtu ana haki ya kumove. Kwa hiyo usijifanye wewe kwa sababu uko kwenye maandamano basi watu wengine wawe stranded. Hicho ndicho tulikuwa tunagombana kwenye hatua za awali. Watu wanafikiri hii haki ya maandamano maana yake wewe una haki ya kusimamisha kila kitu, mtu mwingine hatakiwi kufanya kitu kingine, ni wewe tu. Na hapo ndipo sisi tulikuwa tunapaangalia kwa karibu sana. Walipojaribu taka kufanya hivyo kwa malengo tofauti, sisi tulizuia. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho nimekiona upande wa jeshi la polisi limefanikiwa. Mwisho, haya makundi unaona bado hayajaondoka. Ni wito wangu kwamba watawanyike kwa amani, na jeshi la polisi bado liko imara, linafuatilia kwa karibu. Yoyote atakayetenda jambo lolote ambalo kwa tafsiri ni kinyume cha sheria, sisi hatutasita kuchukua hatua za kisheria, na hautakuwa utetezi kwamba mimi nimetoka kwenye maandamano. Narudia, mtu yoyote atakayetenda kitendo chochote ambacho tafsiri ya kisheria itakuwa ni kitendo cha kihalifu, sisi hatutasita kushughulika nayo kwa mujibu wa sheria, na mwavuli wa kwamba nilikuwa kwenye maandamano hakitakuwa kigezo cha kisheria cha yeye kujitetea. Kwa hiyo niwashukuru sana wanahabari kwamba jambo hili tumelifanya kwa pamoja, na bado nasubiri kufanya tathmini ya jumla. Nitakuwa kwenye nafasi ya kuweza kueleza nini kilijiri tangu asubuhi mpaka muda huu ambao naongea na ninyi wana wa habari. Nawashukuru.